Shauri namba 21 la mwaka 2022 kuhusu maombi ya mapitio ya sheria dhidi ya tangazo la Waziri wa Maliasili na Utalii GN namba 421 ya Juni 2022 kuhusu ardhi ya vijiji vya Loliondo kuwa pori tengefu la Pololeti imeahirishwa hadi Mei 15 ambapo mahakama itatoa maamuzi madogo ya pingamizi kutoka upande wa Jamhuri ambao unaona kuna taratibu zilikiukwa wakati wa uwasilishaji wa nyaraka za upande wa waleta maombi. Katika shauri hilo, waleta maombi watano kutoka vijiji vilivyoathirika wanaomba mahakama iiagize serikali kuondoa zuio dhidi ya wananchi kuingia kwenye eneo la kilomita za mraba 1500 ambalo wamekuwa wakilitumia kwa ajili ya malisho ya mifugo yao, lakini pia kufanya shughuli zao za kiimani. Sambamba na hilo, wanaiomba mahakama itengue tangazo la serikali GN namba 421 la Juni 2022 kuwa ni batili na linakinzana na sheria. Mbali na hilo, wameiomba mahakama pia itamke kuzuia serikali na mamlaka zake kufanya operesheni zozote katika eneo hilo.
Kwa majina naitwa Jonas Masiaya, ni wakili na nipo kwenye jopo la mawakili wanaowatetea waleta maombi kwenye kesi hii namba 21 mwaka 2023. Baada ya serikali kujibu maombi haya, walileta pingamizi la awali la kisheria ambalo wanasema kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ile ambayo ina guide haya maombi, kulikuwa na ukiukwaji kwa sababu ile sheria inataka wao waseviwe ama wapewe hizi nyaraka za maombi ndani ya siku 7 toka tarehe ya kuletwa mahakamani. Sasa tumebishana pale kama ambavyo mmeona, na mambo haya yamejitokeza kwa sababu ya default ya mahakama. Tumefile kesi hii tarehe 29 mwezi wa 11 2022, lakini summons ile ama muhuri wa mahakama umewekwa tarehe 26 mwezi wa Januari 2023. Tayari zaidi ya mwezi ilishapita na tusingeweza kusevu ndani ya zile siku 7 ambazo sheria inataka. Kwa hiyo mabishano yalikuwa ni uhalali wa sisi kutoa sevu ndani ya muda ule wa siku 7 na kwa nini hatukuwa sevu, na ndicho ambacho tumekieleza mahakamani kwamba ilikuwa ni kwa sababu jambo hili lilikwisha kuwa nje ya uwezo wetu, kwa sababu mahakama imesaini ile nyaraka tarehe 26 mwezi wa Januari 2023. Kwa hiyo hayo ndiyo mabishano ambayo yalikuwepo mahakamani kuhusiana na pingamizi hili. Kwa hiyo leo hakijazungumzwa chochote kuhusiana na maombi ya msingi, kwa maana ya maombi ya judicial review hakijazungumzwa chochote kuhusiana na maombi ya msingi. Kilichokuwa kinazungumzwa ni lile pingamizi ambalo jamhuri wamelileta kuhusiana na kesi hii. Haya ni maombi ya marejeo ambayo yanalenga ku challenge ama kupinga tamko la waziri ambalo amelitoa kulipa hadhi lile eneo la kilomita 1500 kuwa game control area, wakati sisi tulikuwa tunaona kwamba ni kinyume na sheria ya uhifadhi wa wanyamapori, kwa sababu sheria ya uhifadhi wa wanyamapori imeweka utaratibu wa ni jinsi gani eneo litatamkwa kuwa pori tengefu. Sasa sisi tunaona kwamba ama waleta maombi wanaona kwamba kuna matakwa ya kisheria ambayo yamekiukwa, na ndio maana maombi haya yakaletwa. Na kila upande unapaswa kuishawishi mahakama imuelewe kwa hoja zake. Kwa hiyo wao walikuwa na hoja zao na sisi tulikuwa na hoja zetu, na wao wamezitoa na sisi tumezitoa. Mahakama itaamua siku hiyo ya tarehe 15 mwezi wa 5. Maamuzi madogo ya kuhusiana na hoja yao.
Kwa majina naitwa Ezekiel Sumare. Mimi ni miongoni mwa waleta maombi kwa maana ya applicants. Kimsingi kwa siku ya leo jinsi ambavyo mmejionea wenyewe, tulikuwa kwenye mjadala mrefu dhidi juu ya swala la pingamizi ambayo imeletwa na upande wa washtakiwa, ambako tunawashukuru sana mawakili kwa maana wa upande wa utetezi, mawakili waliopo upande wetu sisi kama jamii, kwa sababu wamerespond katika namna ambavyo sisi kama jamii tumeridhika juu ya pingamizi ambazo zimewasilishwa mahakamani na upande wa washtakiwa.
Kwa hiyo tuseme tu kwamba ni vipingamizi ambavyo vimeletwa vimeeleza juu ya namna ambavyo kulikuwa kuna ukiukwaji wa sheria katika namna ya kufaili kesi, kwamba hatukuwa ndani ya muda ambao ulistahiki, lakini yalionekana ni changamoto ndogo ndogo ambako mawakili wetu walieleza ambayo yalikuwa ndani ya mahakama kwamba zililetwa mahakamani, lakini kulingana na msingi ambao mawakili wetu walieleza kwamba mahakama ndio walidelay kwa proof zile document ili ziweze kuwa katika namna ambavyo ilitakikana kwa wakati stahiki. Kwa hiyo sisi kama jamii tunawaamini mawakili na tunaiamini muhimili wa mahakama. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya maamuzi madogo ya mahakama yatakayotolewa tarehe 15 mwezi wa 5. Ni ardhi ya vijiji ndio ilimegwa, ambayo ni ardhi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 1502 ambayo imegusa ardhi ya vijiji 14. Kwa hiyo ilikuwa ni maisha yetu, kwa sababu ndiyo aseti yetu tulionayo kama jamii, ndiyo maisha yetu, kwa sababu sisi ni wafugaji. Mfugaji hatuwezi tukafugia angani, tunafugia ardhini. Kwa hiyo ardhi ile ndio kila kitu kwetu, ndio kusoma kwetu sisi tuliosoma, na ndio kuishi kwetu kwa maana ya kupata chakula, na ndio kwa hiyo naweza nikasema ardhi ile ndio kila kitu kwetu. Kwa hiyo tumepungukiwa na sehemu ambayo inagusa maisha kwetu. Kwa hiyo kupitia ukiukwaji ambao sisi tulitafsiri kwamba ni ukiukwaji na ni dhahiri ukiukwaji, ndivyo maana tumekuja kutafuta haki kwenye malango ya mahakama.